Ya subscribe iliyoko chini ya video hii. Asante.
Tukiwa tumetoka kushuhudia dakika 90 za mchezo wa ligi kuu ya NBC Tanzania, mchezo uliochezwa katika dimba la Benjamin William Mkapa. Mchezo umeanza majira ya saa 1 kamili usiku. Ni timu ya Yanga Sports Club mabingwa nchi dhidi ya timu ya Mtibwa Sugar, wakatamiwa leo na wananchi wamepepetuana kweli kweli, na mchezo ambao umemalizika kwa dakika zote 90, timu ya Yanga kuibuka na ushindi wa mabao 3-0. Mabao ya Yanga, bao la kwanza limefungwa na Djuma Shaban, bao la pili likafungwa na Fiston Kalala Mayele na bao la tatu la Yanga likafungwa na Steven Aziz Ki. Katika mchezo huu kuna mambo mbalimbali ambayo yameonekana moja kwa moja. Nitakusomea uchambuzi wa mambo 10 au matukio 10 ya kiufundi yaliyoonekana katika dakika 90 za leo, yaliyotengenezwa kiufundi zaidi na mchambuzi na mtangazaji wa habari za michezo kutoka upande wa Azam Media Ali Kamwe. Mambo 10 yaliyoonekana katika mchezo huu ya kiufundi kabisa, Yanga dhidi ya Mtibwa Sugar, Yanga ukiibuka na ushindi mnono wa mabao 3-0, iko kama ifuatavyo. Namba 1, mabao 3.3, clean sheet ya kwanza kwa Djigui Diarra Djigui. Bao la kwanza kwa Aziz Ki, na kubwa zaidi ni mechi ya 41 kwenye ligi bila kufungwa. Salute kwa Yanga. Namba 2, kwa lugha rahisi ya kueleweka kwenye mkusanyiko wa wanasoka ni kuwa Mtibwa waliingia kwenye mfumo wa kila Nabi alichokitarajia amekikuta juu ya meza. Kivipi? Namba 3, mechi zilizopita Mtibwa walianza mechi ya viungo wawili wa katikati, Pasco Kitenge na Balama Mapinduzi. Angalau mechi zilizopita alikuwa anaanza na Nasoro Kiziwa. Leo pembeni alianza na Kibabage na Mhesa, timu ikawa rahisi kupitika katikati. Namba 4, ni kama kocha wa Mtibwa Salum Mayanga alitaka kupata faida ya lakini akakosa utulivu wa mabeki wa Yanga kwa kufungua mchezo. Kwamba ni kama kocha wa Mtibwa Salum Mayanga alitaka kupata faida ya kukosa utulivu wa mabeki wa Yanga kwa kufungua mchezo na kutaka kupishana. Korti ya Yanga katikati na mbele ikamuumiza vibaya sana. Namba 5, kosa lingine kwa Mtibwa, timu haikujua inaanza kukabia wapi. Timu ilitawanyika sana, sio bahati mbaya Mtibwa wameruhusu bao kwenye kila mchezo. Kufunguka vile mbele ya Yanga ni kujiwekea kitanzi shingoni. Namba 6, Fiston Kalala Mayele, what a player, what a goal. Sina ninaloweza kuwalaumu mabeki wa Mtibwa Sugar pale. Ponera alikimbia haraka kukava eneo la Mwihambi, lakini kasi na ubora wa Mayele ulikuwa kwenye kiwango cha juu sana. Namba 7, Mtibwa wamepoteza mchezo, lakini Ilanfya amepata somo zuri la vitendo kutoka kwa Mayele. Utulivu, maamuzi sahihi ndiyo tofauti kati ya striker hatari na wa kawaida. Usiache kupitia notes za leo Ilanfya. Namba 8, well done Kibabage. Licha ya udogo wake wa umri, lakini uwanjani ndiyo alikuwa mchezaji mkubwa aliyevaa jezi ya Mtibwa Sugar. Alipambana sana kuisukuma timu mbele kwa kuchukua riski ya kuipasua safu ya kiungo ya Yanga. Namba 9, Zawadi Mauya. Yes, alikuwa jibu zuri kwa Mtibwa kipindi Yanga wanapokosa mpira. Nidhamu ya eneo la kusoma njia na shambulizi la mpinzani. Changamoto yake ni nini afanye kwa haraka anapopata mpira. Ana mengi ya kuboresha kutokea leo. Namba 10 na mwisho, well done Farid Musa. Makosa ya safu ya ulinzi ya Yanga yanaleta maswali mengi kuelekea mechi za kimataifa. Bado Nabi ana jukumu la kufanya kwenye uwanja wa mazoezi, timu inafikika kirahisi sana. NB Mtibwa ya leo ni Edo Kumwembe mwenye bia mkononi. Anasema Mtibwa ya leo ni Edo Kumwembe mwenye bia mkononi. Hayo ndio mambo 10 ya kiufundi yaliyoonekana katika mchezo wa leo wa ligi kuu kati ya Yanga Sports Club dhidi ya Mtibwa Sugar, Yanga wakiibuka na ushindi wa mabao 3-0, na sasa ndio vinara wa ligi kuu katika michezo hii minne wakiwa wamejikusanyia jumla ya point 10. Wameshinda michezo mitatu na wamedraw mchezo mmoja. Utakuwa na maoni yapi katika haya mambo 10? Shaka kwenye upande wa comment kwenye comment section. Asante.